Tunafundishwa katika mafunzo yetu ya Uislamu, siku ya Ijumaa wale wanaowahi wa mwanzo wanazingatiwa kuwa wametoa sadaka ya aina gani? Ngamia. Sawa. Tathmini ya kawaida ngamia ananunulika kiasi gani? Mwingineo alionekana kwamba atakuwa ametoa sadaka ya nini? Ya ng'ombe, si ndivyo? Haya, ng'ombe ananunulika kwa kiasi gani kwa wakati uliokuwa nao? Alafu tuje tathmini ya pili. Je, huyu mtu ambaye aliambiwa atakuwa ametoa sadaka ya kiwango hicho, Ijumaa anakuja wakati gani? Ima khutba ya pili, ima kad qamati sala, kad qamati sala. Rudisha nyuma. Huyu mtu angeambiwa, yani aje mmoja katika raia au mfanya biashara atangaze, jamani, kesho alfajiri hapa ni waombe Waislamu wote, waumini na wanamji hapa, nitagawa dola 100 100 kwa kila mmoja atakayekuja kesho, nitakuja kugawa. Kuna mtu atachelewa hapa? Na imani kila mmoja atakuwa na pupa, na wapo wengine wanaweza wakaweka kofia katika goti kwamba huyu mbona umemsahau. Kwa nini? Pupa ilivyokuwa. Nini najiuliza, huyu mboni amepatapo kuambiwa na Mtume ya kwamba akifanya hivyo malipo yake ni haya, mboni hana yakini ya haya? Lakini haya ya kiulimwengu mboni ana yakini nayo? Tunaambiwa rakaa mbili za alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo wapi? Duniani. Mtazame huyu mtu kweli, asubuhi amkapo anaanza na hili, au jambo la kwanza anatazama message yake, bwana, kuna nini kimeingia? Wala hana habari. Yakini zetu zimekuwa chache.